Vingine uliuza wewe hapa?
Nani ameuza mwenyewe?
Wewe hujauza hata kimoja
Ah, ah. Kwa vile mie mkewe niko hapa, akiuza akisema hela dagaa hii mke wangu kanunua.
kabisa? Eh, eh. Wewe hujawahi kuuza.
Sijauza hata kiwanja, sijauza hata kiwanja.
Wewe unaitwa nani?
Mimi Hadija Salehe Mgude.
Eh. Hadija Sare.
Mgude.
Sasa baba, mbona nataka kushindwa kukuamini?
Eh.
Tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 umeuza kiwanja 1,500,000.
Nimeuza.
Sasa mama, unavyosema wewe hujawahi kuuza kiwanja hapa, umemuuzia ndugu hawa Manfred ni nani? Wewe uliuziwa na nani?
Na mama pamoja, mume wake alikuwa anaumwa, lakini mama ndo alisimama.
Sasa tunaangalia hapa aliyeuza. Sasa mama, ukisema wewe hujauza, mama unakosea, umeuza eneo.
Mama.
Nimeuza kipande hicho hapo, wakati mme wangu alikuwa ananidai
Sawa. Sasa usiseme hujauza ambavyo wewe ni mtu mzima.
mimi zinaingia zinatoka.
Asikiliza sasa mama Hadija, nihurumie, mimi ni kijana wako, mimi ni sehemu ya watoto wako. Serikali iko hapa kuona haya mambo yanaisha vizuri. Kuuza eneo la mume wako wala kako sio shida, tunachotaka ni ukweli tuweze kuwasaidia. Hili hapa tuna umeuza hata bila uthibitisho ofisi ya kijiji haijasaniwa, na hapa unaweza ukamuingiza matatizo hata aliyenunua hajalipa 10% ya kijiji.
Ni kweli sikulipa, nilisikishwa nikaambiwa hili eneo lina mgogoro mpaka nani utapokaa sawa ndo utakuja kulipa kugongewa.
Mzee amefariki mwaka gani?
2023 tarehe 10.
2023.
23. Unaona ni 22, na hapa mama Hadija kauza.
Kauza mengi tumo.
Sasa msifanye hii hapa tu, na mimi ni mtu wa mwisho kutomwamini mwana mama. Kwa hili tu unanitilia mashaka, hili tu ambayo sitaki twende huko. Nikikutilia mashaka sasa tunaweza tukatoa maamuzi hapo, kana tumekuonea. Dadangu Mariamu, najua umeumia, mimi ni ndugu yako, rafiki yako, tulia, hili jambo tuende nalo hilo, ili mjenge, mama aishi, mtoke kukaa mbali. Hiyo nyumba yenu na nini na nini, njooni, mimi nitajiona namna gani ya kuwasupport. Nabii mkubwa, ukitaka msaada wote njoo tuongee. Mimi ni mwanao, sawa mama? Utembe eh? Ay. Na wewe mjukuu, simama, subiri kwanza. Huyu hapa ni bibi yako, mama yake. Sikiliza kwanza, sikiliza basi. Huyu ni mama yako, sawa? Wale ni dada zako, wewe ndo mtoto wa kiume. Waheshimu hawa kama unavyomheshimu mama yako, tumeelewa? We mjukuu, mtoto yule pale, we bado unasoma, uko form 3, sawa? Nimekuona umeelezea kwa nidhamu na una utulivu na umeongea vizuri sana. Mheshimu bibi yako, heshimu shangazi zako, mheshimu bibi yako na majirani, sawa? Mwe wamoja, weekend watembelee hawa, weekend watembelee hawa. Usiende ukasema naro kuroga, hapana. We bado unakuwa bado ni mdogo, unahitaji malezi na ushauri wa pande zote. Kuwa sehemu ya kukataa migogoro, usiwe sehemu ya kuchochea. Mtu akikwambia unasema bibi, mama, hilo sitaki bibi, wale ni shangazi zangu. Waheshimu hawa kama shangazi zako, sawa? Na mimi nakuombea, soma kwa bidii ufaulu. Ukiwa na shida yoyote njoo ofisini, sawa? Soma sana,